Majaribu ambayo yanalenga kumshawishi ili amtende Mungu dhambi. Kwa hiyo adui anachofanya analeta majaribu. Lengo la hayo majaribu ni ili umtende Mungu dhambi. Sasa kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha waraka wa Yakobo, kwa mfano waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 unaweza ukasoma mpaka mstari wa 16. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 12, Biblia inazungumza inasema namna hii: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo, msisitizo huko hapo, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa kwa maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba heri mtu anayestahimili majaribu. Mtu anayestahimili maana yake yupo katikati ya majaribu, anapambana nayo, anavumilia katikati ya majaribu. Sio mtu anayekimbia majaribu, ana nguvu na ujasiri wa kutembea katikati ya majaribu. Sasa mtu huyo akiisha kukubaliwa anapata thawabu kwa Mungu. Lakini anasema jamani, mtu anapojaribiwa kwa kutenda maovu asiseme anajaribiwa na Mungu. Kwa lugha nyepesi anajaribu kusema Mungu hamjaribu mtu ili atende dhambi. Mungu anapokujaribu lengo lake sio kukushawishi ili utende dhambi. Kwa hiyo usijaribu kutenda dhambi ukamwambia Mungu, nini kitu umeniletea hapa. Usijaribu kumsingizia Mungu unapotenda dhambi kwamba ndo ambaye amesababisha utende dhambi. Biblia inasema mtu anajaribiwa, ile dhambi inafanya kitu gani? Tamaa yake mwenyewe. Mtu anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Tamaa ile inafanya kitu gani? Inazaa kitu kingine. Tenda ndani yake kunakuwa kuna majuto, kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ndo nataka nipate shida mama katika sio nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema hicho ndicho kinachotokea, ya kwamba mtu hajaribiwi na Mungu ili atende dhambi. Mungu anapomjaribu mtu anatafuta kuimarisha imani yake, lakini pia Mungu anapomjaribu mtu anamwandaa kwa ajili ya maisha mengine au hatua nyingine ya mbele. Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo moyoni. Ndio maana alienda kwa mwanamke. Biblia inasema alimdanganya mwanamke, na nimekusomea maandiko hapa ya kwamba shetani, Biblia inamuita baba wa huo uongo. Maana yake ndani yake hamna kweli. Lengo lake kukudanganya ni nini? Ili upate kutenda dhambi. Na Biblia inazungumza kwenye kitabu Kitabu cha Isaya sura ile ya 59, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo adui analeta majaribu ndani yako, pepeta kama ngano, maana yake anakupeleka kama anavyotaka, kwa sababu anajua ameshapata mlango. Maana yake imani yako kuna namna unarudi nyuma katika kumwamini Mungu. Sasa umtende Mungu dhambi. Kwa hiyo nimesema shetani anaangalia kwanza udhaifu wako. Una hasira sana, anapita kwenye hasira. Unapenda sana pesa, anapita kwenye pesa. Unapenda sana wanawake, anapita kwa wanawake. Pia Shetani alijua ya kwamba Adamu udhaifu wake ulikuwa kwa mke wake. Unakumbuka alivyokuwa anamuumba, alimwambia. Kwa hiyo alipoona udhaifu wa Adamu upo kwa mke wake, shetani akasema sina sababu ya kwenda kwa Adamu, naenda kwenye udhaifu wa Adamu ambao ni mke wake. Hata leo hii ukitaka kupitisha jambo lako kwenye familia, uanze na baba, unaanza na mama. Mama ni rahisi kumshawishi baba. Kuna ndugu yake Esau. Wakati Esau amepigwa na njaa, Yakobo anatengeneza chakula pale, akampa chakula mara ya kwanza, hakushiba. Baadaye akamwambia kitu gani? Akamwambia, Bwana, hebu mimi nipe chakula. Yakobo akamwambia, Bwana, ukitaka nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Yule ndugu hakujua thamani yake, akamwambia wewe chukua tu, wewe chukua, lakini mimi nataka chakula. Kitu gani? Adui akitaka kukupata anaenda moja kwa moja kwenye udhaifu wako, ukaondolewa kwenye ile dhambi ya asili. Hicho ndicho kitu kiko kama mwiba, kimetengenezwa ndani ya mwanadamu. Kuna katamaa fulani kako ndani ya kila mwanadamu. Adui anahakikisha anakatafuta hapo kwa kitu, akishakapata hapo kwa kitu, anajua ni njia rahisi ya kupata. Kwa hiyo kama anajua tamaa yako iko kwenye pesa, anatengeneza dili ambalo liko limekaa kwa hila ndani yake. Anatengeneza dili la pesa kwamba kuna 100,000 hapa, anajua kabisa ya kwamba akikupitishia 100,000 hapa, hakuna namna anaweza kuondoka. Adui anachofanya ni kitu gani? Anahakikisha anajua udhaifu kwa kama udhaifu wako upo kwa wanawake, anahakikisha ile siku umesema leo nimeamua kusimama na Mungu, anampitisha tu mwanamke mbele yako. Kama ni pesa, anahakikisha anakuja siku ambayo hauna pesa. Anajua ya kwamba ameshakupata, kwa sababu anahakikisha anakuja wakati ambapo hauna kile ambacho unatamani kuwa nacho. Na anapita kwa namna gani? Biblia inasema huu uongo wa shetani unapita kwa njia ya macho. Ndio maana mwanamke akaona lile tunda linatamanika kwa macho. Kwa hiyo linapita kwa njia ya macho, kwa njia ya kuona. Lakini si hivyo tu, kwa njia ya kusikia. Shetani alizungumza na mwanamke akasikia. Aliposikia kile kitu kikaingia kwenye fikra zake, kikabadilisha kuenenda kwake, kikabadilisha kutenda kwake. Ndio maana lazima uwe makini unasikiliza nini, kwa sababu si kila kitu ni cha kusikiliza kinakufaa, kinaharibu kufikiri kwako na kuenenda kwako. Lakini pia alipita, nimesema macho, lakini pia masikio na mdomo, maneno. Kwa hiyo akitaka kukupata, kama ni rahisi kuamini watu, analeta watu ambao watakusemesha maneno matamu, wengine hawajasikia. Kwani ukisoma Biblia, Samson naye alizungumza na mke wake, ilikuwaje? Ni maneno tu yalimfanya akaacha njia ambayo alikuwa anastahili kutembea nayo, maneno.
Nimesema adui anajua kabisa kwamba kama unapenda wadogo wadada wenye mambo mazuri, anahakikisha anampitisha tu mmoja kwenye jicho lako hapo tu, anapitisha mara moja tu, akipita tu mara moja anaharibu tayari huku ndani kufikiri kwako. Anajua hapa huyu ataacha imani, nitampeleka kama ninavyotaka. Udhaifu wako upo kwenye nini? Kuna mtu mwingine anatamani, ana mgonjwa amekaa ndani muda mrefu, ana kiu, anatamani ndugu yake apone. Kwa hiyo shida yake ni ndugu yake apone. Ameenda kanisa hili, ametafuta uponyaji, anatafuta uponyaji. Kwa hiyo adui anachofanya ni kitu gani? Anapitisha watu ambao wakati mwingine wamebeba kitu ambacho si cha Mungu, kwa sababu anajua kabisa kwamba shida ulionayo unataka uponyaji. Kwa hiyo analeta watu ambao wanaweza wakakupa uponyaji hata kama si kutoka kwenye msalaba, kwa sababu shida yako ni uponyaji. Hivyo hivyo anachofanya wakati wa njaa, hivyo hivyo wakati huna pesa, hivyo hivyo kwenye uongozi. Kama unatamani kuwa kiongozi, una tamaa ya uongozi, unatamani kuwa kiongozi, anaweza kukutengeneza. Hana Mungu, ana upungufu wake mahali fulani. Una tabia ya hasira, na unajua hii si hasira ya kawaida, ni hasira ambayo wakati mwingine imetoka huko nyumbani kwenu. Unajua una tamaa mbaya kwenye hela kiasi ambacho unaweza hadi ukapoteza maisha ya mtu kwa sababu ya hela, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba Yesu, mjumbe wa Agano Jipya, anatumia damu yake kusudi kufunika udhaifu wetu. Yesu alimwambia Isaya, Isaya anasema wakati alipokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana. Hebu tusimame, maana naona watu wengine wamechoka. Hebu tusimame. Alipokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana. Alafu inaendelea anasema ya kwamba kwa kweli nilipomwona Mungu niligundua ya kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Alafu Mungu akamwambia kitu gani? Uovu wako umefunikwa, dhambi yako imesamehewa. Kwa hiyo nataka tusogee mbele za Mungu. Unajua udhaifu wako upo kwenye nini? Mwingine ana mdomo sana, ana mdomo, unajua bora uwe na mdomo, ana mdomo mbaya. Mwingine una tabia ya kulalamika sana, unamlalamikia mume wako, unalalamikia watoto, unalalamikia wazazi wako, wengine walishakufa kabisa mpaka leo unawalalamikia, unalalamikia serikali, unamlalamikia mtu aliyekufa, mwisho wa siku unajilalamikia na mwenyewe. Manunguniko tu. Wengine wanajua kabisa wana udhaifu kiasi ambacho kila akimwona mwanamke au mwanaume ndani yake vitu vingine vinaamka ndani yake ambavyo si vya kawaida, ni vitu vya kipepo, vingine ni madhaifu. Kwa hiyo nataka ukamwambie Yesu, ninaomba huo udhaifu, kwa sababu huwezi ukaondolewa, unaweza kufunikwa na damu ya Yesu. Lengo la huo udhaifu ni kitu gani? Usijisifie sana ukajiona kwamba wewe una haki, wewe ni mwaminifu, umenyooka. Kwa hiyo lakini pamoja na hilo, jana tuliomba kidogo, tunataka pia pamoja na hilo kuomba kwa ajili ya familia zetu, kupeleka damu ya Yesu kwenye ukoo, hususan kwenye vile vitu vya kurithi. Kuna watu wanatembea na vitu vya kurithi, familia nzima. Aliyeolewa katika watoto 10, 20 kwenye ukoo mzima, ambaye amekaa kwenye ndoa yake ni mmoja tu. Wengine wanaolewa wanaachika, wanaolewa wanaachika, wanazalishwa wanaenda nyumbani, wote wamekaa tu nyumbani, wote familia nzima. Si kwamba ni wabaya, si kwamba hawafai, lakini kuna vitu vingine zinawezekana ni madhabahu au matamko waliowahi kutamkiwa ndani ya nyumba zao. Mbona mnaangalia sana huko? Lakini si hivyo tu, kuna familia zingine wao kwao hawana watoto. Shangazi hana mtoto, mama mdogo hana mtoto, mama mkubwa. Ni kitu Unapozungumza namna hii, lazima nawe upate hasira na utamani kumwomba Mungu.